Karibu sana katika sehemu ya tatu ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Mama Mwenye Nyumba. Katika sehemu ya pili tuliishia pale ambapo Susan alipokea taarifa kutoka kwa Monica juu ya kutekwa kwa Edgar, na baada ya kusikia taarifa hizo na kujua aliyefanya utekaji ule kwamba ni Mzee Mashaka, alijikuta nguvu zikianza kumuishia na kuanza kwenda chini taratibu, huku Monica akijaribu kumdaka pasipo mafanikio. Je, hali ya Susan ilikuwaje? Basi ungana nami katika sehemu ya tatu, nitakujuza kilichoendelea. Kumbuka mtunzi wa simulizi ni Edgar Mbogo na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix, na utaipata simulizi bure kabisa ndani ya SMX app. Na kama unaisikiliza sasa hivi kupitia YouTube, basi jua kabisa kwamba ndani ya SMX app ipo yote kabisa na unaweza ukaipata bure kabisa mwanzo mpaka mwisho. Basi ungana nami katika sehemu ya tatu nikujuze kilichoendelea. Dasuzi, Dasuzi, aliita Monica akimtikisa Susan, lakini Susan hakutikisika. Na hapo Monica akatimua mbio kutoka nje na kuomba msaada kwa wenzake, na wakaja haraka na kujaribu kumwamsha Susan pasipo mafanikio. Wakaona bora mpeleke hospitali iliyopo jirani, nao wakampeleka kwenye hospitali Dr. Stella, shangazi yake na JD. Sikiliza mkasa wa shangazi anataka. Wakitumia gari la kwake mwenyewe Susan ambaye alikuwa amekata moto hajitambui. Walipofika pale hospitali walipokelewa haraka sana na mgonjwa ambaye ni Susan akaanza kuchukuliwa vipimo kuhakikisha kama mapigo yake ya moyo yanafanya kazi. Madokta walipojilizisha kwa mapigo ya moyo ya Susan yanadunda, wakasema mgonjwa anahitaji kupumzika mpaka fahamu zitakapomjia. Na basi Susan akapelekwa kwenye chumba ambacho alitakiwa kulazwa. Akalazwa kwenye kitanda maalum kwa ajili ya wagonjwa wasiojitambua kama yeye. Akaja Dr. Stella na kutoa maagizo ya kuwa mgonjwa apimwe kwanza kama ana tatizo jingine au kitu chochote mwilini mwake kabla hawajamtundikia drip za dawa mbalimbali ambazo zingemsaidia kumwongezea uwezo wa kurudisha fahamu. Na mara moja vikaanza kuchukuliwa vipimo, ikiwepo vipimo vya ultrasound, huku wenzake wakiondoka wakimwacha Monica akimuuguza Susan, akipanga kutokumwambia mtu yoyote kilichotokea mpaka Susan atakapoamka, maana hakujua undani wa tukio lile, akichukulia ni kama watu wanaofahamiana. Taarifa za kuanguka kwa Suzy zilimfikia meneja wa Susan. Mwanzo meneja alizani kuwa ni matatizo ya kifamilia ndio yanayomchanganya Susan, akikumbuka kuwa leo hii mapema alimwambia kuwa anahitaji kuhamia Songea kutokana na jukumu la kuwatunza wazazi wake. Wacha tumsaidie aende haraka huko Songea, akipata unafuu aje achukue fomu ya uhamisho, maana nadhani hatakuwa na deni lolote, aliwaza meneja. Akagua kompyuta yake, akagua mambo yanayomhusu Suzy, na aliporidhika akanyoa mkono wa simu yake ya mezani na kupiga. Halo. Hebu andaa fomu ya Susan ya uhamisho kama bado ulivyosema. Usiandike tarehe kwanza. Kisha bosi akakata simu. Kiukweli Susan alishtuka sana aliposikia kwamba Edgar ametekwa, na moja kwa moja akajua mtekaji ni Mzee Mashaka na si mwingine. Na kama Mzee Mashaka ndiye aliyemteka Edgar, kwa hiyo mzee huyu ameshafahamu mchezo mzima na kumweleza ukweli ni mwanae Sofia. Mshtuko mkubwa ulimpata Susan na kuanza kuona kizunguzungu, huku mwili ukikosa nguvu na kuona macho yake yakitanda giza nene na kuanguka chini, na kisha taratibu akaanza kuona mwanga usoni mwake ukianza kujitokeza na lile giza likitoweka. Na mara akaanza kuona taswira ya eneo alilopo, na kadri sekunde zilivyoenda ndivyo alivyoweza kujitambua kuwa yupo ndani ya chumba kimoja chenye kuta nyeupe zenye picha mbalimbali zilizokuwa zinaashiria kuwa ni hospitali. Alijitazama, alikuwa ametundikiwa drip, na akaangalia pembeni akamwona Monica amelala kwenye kitanda kingine kilichopo jirani yake. Akakumbuka hata mara ya mwisho alikuwa naye ofisini akimsimulia kukamatwa kwa Edgar na watu watatu wakiwa na gari la Mzee Mashaka. Hali ya nje ilionyesha kwamba ni usiku sana. Hapo alijikuta machozi yakimtoka machoni mwake. Sijui yupoje jamani, alisema Susan kwa sauti ya chini iliyoambatana na kilio, na sauti iliyomfikia Monica pale kitandani akaamka na kumsogelea Susan alipolala. Afadhali umeamka. Jana umelala kutoka jana saa 5 mpaka sasa hivi, aliongea Monica na kuangalia saa yake kwenye simu, na ilikuwa imeshatimia saa 9 za usiku. Ina maana Susan alizimia muda mrefu sana kutoka saa 5 asubuhi mpaka saa 9 za usiku. Simu yangu iko wapi? Aliuliza Susan, na Monica akachukua simu kwenye mkoba wa Susan na kumpatia. Susan akaitazama, haikuwa na missed call wala SMS. Akatafuta namba ya simu ya Edgar na alipoipata akapiga na simu ikaanza kuita. Iliita kidogo ikapokelewa. Halo, mke wa mzee Mashaka hapa naongea. Nikusaidie nini tafadhali? Hapo Susan alishtuka kidogo akaitazama ile simu, labda alikosea kupiga namba ile, lakini jina ilikuwa ni mpangaji mpya na ilikuwa ni sauti ya Mama Sophie akionyesha mwenye uchovu na usingizi. Susan akajiuliza, ina maana Sophie na mama yake ndio wamemteka Edgar? Akairudisha simu sikioni. Mimi Susan, samahani mama, naomba kuongea na Edgar tafadhali. Aliongea Susan kwa sauti ya utulivu na ya upole sana. Hapo alihisi kabisa Mama Sophie akipatwa na mshtuko baada ya kuachia mguno. We mtoto, una wazimu? Edgar nitakuwa naye vipi mimi huku? Au umechanganyikiwa? Au ulikuwa unampigia wewe wala yako? Susan alisikia sauti ya mshangao wa Mama Sofia iliyochanganyikana na hasira, na wala hakushangaa maneno yake, maana alishajua kuwa mambo yameshabumburuka. Utakosa vipi kuwa naye kama simu yake unayo? Hapo Sofia akasikia mguno mwingine kisha kikapita kimya kidogo. Nasema naomba uniambie Edgar yuko wapi? Sasa Susan aliongea kwa sauti ya juu na ya ukali sana. Sikia Suzy, hata mimi sielewi. Hii simu nimeikuta kwenye gari la mume wangu na nipo naye hapo hospitali hajitambui. Maana leo mchana na wenzake walivamia kwenye gari na kushambuliwa na mtu ambaye mpaka sasa hajulikani. Yeye na wenzake wawili wapo hapo hospitali hawajitambui kwa Kibaha, na mwenzake mmoja amepoteza maisha kabisa. Taarifa hiyo ilimshtua sana Susan. Hapana mama, hapana, mwambie mama wako amwachie Edgar. Aliongea Susan kwa sauti ya ukali kama mwanzo, akiwa haamini maneno ya Mama Sofia, na wakati huo alikuwa anaingia muuguzi ni baada ya kusikia sauti ya Susan. Sikia Susan, yani hapa tunapoongea mzee Mashaka yupo hoi na amevuja damu nyingi sana. Ukiachilia kupigwa vibaya sana, pia ametobolewa na kitu chenye ncha kali kwenye shavu lake. Yaani amevunjika mguu kabisa. Hivi ninavyokuambia tupo hapa kutoka mchana na ameibiwa fedha nyingi sana. Susan alitulia kumsikiliza Mama Sofia huku Monica na muuguzi wakimtazama Susan ambaye alionekana kuanza kupunguza jazba. Samahani dada, naomba upumzike kwanza mpaka asubuhi ndipo ufanye mawasiliano mengine, maana unahitaji kutuliza akili. Aliongea yule muuguzi akichukua simu kutoka kwa Susan na kuikata. Susan akamtazama Monica. Unaweka kuwa Edgar alishukuliwa na watu wenye gari ambalo lilisema? Aliuliza Susan akiwa bado anamtazama Monica. Ni kweli, isije kuwa Monica amechanganya mambo. Basi ngoja kwanza, bado tupo katika sehemu ya tatu, tutaweza kujua nini ambacho kilitokea. Susan alijibu, ndio dada Suzy. Nalikumbuka sana lile gari. Isitoshe nimeshaliona mara kadhaa likija pale benki. Alijibu Monica na kumfanya Susan aanze kuwaza. Sasa Edgar atakuwa wapi? Alijiuliza kimoyomoyo. Lakini hapo Susan alikumbuka siku ile yapata miezi mitatu nyuma alipomuona Edgar akipambana mwendesha bodaboda pale Kibamba. Inawezekana kweli. Inamaanisha kwamba Edgar aliweza kupambana na watu watatu ongeza mzee Mashaka. Maana alikuwa na uhakika kwamba lazima Sofia ameshabumburua kila kitu, kwa sababu alikuwa anafahamu yote kuhusu Susan na uhusiano wake na baba yake na Edgar. Mtoto wa watu, sijui atakuwa wapi saizi. Wakati Susan anajiuliza kuwa Edgar atakuwa wapi, kumbe mwenzie alikuwa mbali sana akiitafuta Songea. Ilikuwa hivi, baada ya kumwona Joyce anamfuata Edgar, alijua kuwa msichana huyo ana hamu ya dudu na sio kingine, maana ilishapita karibia wiki hawajapeana mambo. Akaamua kudanganya kuwa atamfuata baadaye, kisha yeye akaondoka na gari kuelekea zake Mbezi alikuwa ameitwa na Susan wakapate chakula cha mchana, wahehe wanaita lunch. Aliendesha gari mpaka maeneo ya benki na akasimamisha gari, akatoa simu yake na kuanza kuandika ujumbe kwa Susan ili kumtaarifu kuwa ameshafika. Lakini kabla hajamaliza kuandika ujumbe huo, akashangaa watu watatu wa kiume walioshiba wakizunguka gari lake na kusimama kwenye mlango wa mbele, na mmoja akafungua mlango wa dereva aliyokaa yeye na kumnyang'anya simu. Dogo, tulia, usilete fujo ya aina yoyote ile, zaidi hapo utaumia vibaya sana, alisema yule aliyemnyang'anya simu, kisha akamshika mkono na kumvuta kuelekea kwenye gari ambalo Edgar alitambua kuwa ni la mzee Mashaka, na ndilo ambalo alishawahi kuliona mara kadhaa mtaani kwao kabla ya kufahamu mzee Mashaka mwenyewe. Na ndio gari pekee lililowahi kumwagia maji machafu, pia ndilo gari pekee ambalo mwenye gari ameshampatia fedha nyingi zaidi ya milioni 6, na ndio gari pekee ambalo mwenye gari hilo ameshamfanyia dhambi kubwa sana kutembea na mke wake, hawala wake na mtoto wake, ikiwa na kutumia fedha nyingi sana za mmiliki wa gari hilo kupitia nyumba ndogo yake na mke wake. Yametimia kama yalivyonenwa kwamba mke wa mtu sumu. Alijisemea Edgar kwa sauti ya chini kama ananong'ona, wakati mlango wa katikati wa gari ukifunguliwa na kusukumiwa ndani. Hapo jamaa mmoja akakaa kushoto kwake na mwingine alikaa kulia kwake.
Mmoja akakaa mbele na mzee Mashaka ambaye ndiye alikuwa anaendesha gari, na kitendo bila kuchelewa gari likaondolewa. Mzee, simu yake hii hapa, alisema yule jamaa aliyenyang'anya simu ya Edgar, huku akimkabidhi mzee Mashaka ile simu, na mzee Mashaka akaiweka kwenye mkebe wa gari kwenye dashboard. Huyu ndo mshenzi anajifanya kwamba ni kidume. Yaani demu amebadilika kichenzi yani. Hata utamu ananizungusha kwa sababu yake, alisema mzee Mashaka huku anakamata barabara ya Morogoro na kukanyaga mafuta kama gari la polisi linafukuza mwizi. Ukaona haitoshi ukamchanganya na mwanangu. Yaani wewe dudu yako inasema sana au? Aliongea mzee Mashaka kwa hasira kali sana huku anakanyaga mafuta vibaya sana. Gari lilikuwa linakaribia spidi 120 kwa sasa. Jibu mjinga, alisema yule jamaa pembeni kushoto kwake akimzabua kofi utosini. Hapo Edgar alihisi maumivu makali sana. Anajifanya bubu sio? Alisema yule aliyekuwa amekaa mbele akiinuka kidogo na kujigeuza, kisha akarusha ngumi iliyoelekea usoni mwa Edgar, lakini Edgar akawa mwepesi na kukinga mikono yake miwili, akafanikiwa kuzuia ngumi ile isitue usoni. Ah, unajifanya kukinga sio? Alisema yule wa kushoto akaanza kurusha makofi utosini mfululizo kwenye kichwa cha Edgar. Jamani, mtaniua bure, kwani kosa langu nini? Aliongea Edgar kwa sauti iliyojaa uoga, ni baada ya kuona asipotumia akili watamuua kweli. Wewe unadhani kinachofuata nini? Hapa safari ni msitu wa Kisopwa, tunakufukia mzima mzima, aliongea mzee Mashaka, alafu wote wakacheka kwa kebei. Hapa inabidi nifanye kitu ili kujiokoa, aliwaza Edgar akimtazama mmoja mmoja jinsi alivyokaa. Na sasa walikuwa wameshafika Kibamba CCM, wanakata kona kuifuata barabara ya chuo cha sayansi tiba cha Muhimbili tawi la Mloganzila. Akajipapasa mfukoni akaona kuna peni peke yake. Inatosha sana, alijisemea kimoyomoyo, huku jamaa wakipokezana kumtwanga makofi ya kichwani. Ikafika kipindi akaanza kuona kichwa kizito. Vijana, fanyeni kazi, msijali, hili begi lina fedha nyingi sana kwa ajili yenu. Kwanza wote mnakula milioni 10 10, alafu malipo mengine mtajuana na bosi wenu, aliongea mzee Mashaka akiwasisitiza wale vijana. Kwani mimi kosa langu nini? Aliuliza Edgar akipiga mahesabu ya haraka haraka huku usili mkubwa sana akijaribu kuchomoa ile peni mfukoni mwake na kujaribu kuwajaza hasira watu wale, hasa mzee Mashaka ambaye ndiye dereva, maana aliona wanazidi kusonga mbele tena kwenye eneo asilolijua. Wewe mshenzi mkubwa, yaani umetembea na mwanamke wangu, ukatembea na mwanangu, bado unauliza tu kosa lako nini? Aliongea Mashaka akionyesha kushikwa na hasira kweli kweli. Kwani mzee, mimi ndo watongoza? Aliongea Edgar makusudi akitafuta maneno yatakayomuumiza sana mzee Mashaka. Mbwa mkubwa wewe, sasa kwani uliwabaka? Alidakia yule jamaa kulia mwa Edgar akishusha kofi kichwani mwa Edgar. Sikia wewe fala, si unanipiga tu, mimi sijawatongoza wale, alisema Edgar kwa sauti ya ukali. Okay, Sofia sawa. Unataka kusema kwamba hata Susan alikutongoza wewe? Aliuliza mzee Mashaka akijaribu kuzuia hasira zake, maana alijua jukumu alilonalo la kuendesha gari halitaki hasira. Hapo Edgar alijua mpango wake unaweza kufeli na walishakaribia maeneo ya shule ya msingi Mloganzila, akakurupuka na kauli moja matata. Sio Susan tu, hata mama Sofia pia alinilazimisha mwenyewe. Kabla hajamaliza akastukia breki za ghafla, lile gari likayumbayumba kukosa mwelekeo, likasereleka na kuelekea pembeni ya barabara, ikakita na kuvaa nguzo ya umeme kuu ziendazo mikoani. Isa ni saa ya ukombozi, alisema Edgar kwa sauti kubwa. Na jamaa wa kushoto mwa Edgar baada ya kusikia kauli ya ukombozi akamwona Edgar akiwa ananyosha mkono na kufungua mlango wa gari, akamshika mkono na kurusha ngumi usawa wa uso wa Edgar, lakini haikuwa bahati yake, maana ngumi iliishia njiani baada ya kuona mkono wa Edgar ukifyatuka na kutoa usoni mwake usawa wa jicho lake. Lakini haikuwa bahati yake, maana ngumi iliishia njiani baada ya kuona mkono wa Edgar ukifyatuka na kutoa usoni mwake usawa wa jicho lake la kulia. Na hapo yule jamaa akahisi kitu kama sindano ikiingia kwenye jicho lake, ikifuatiwa na maumivu makali sana. Mama, nakufa! Huku wengine wakimtazama mzee Mashaka akijitahidi kuliweka gari vizuri, akasimamisha pembeni ya barabara. Ikasikika sauti ile ya mwenzao. Mwanzo wakaamini kwamba ni uoga wa ajali, lakini walishtuka baada ya kuona Edgar akifungua mlango wa gari. Kamata mcheza na shuka, aliongea mzee Mashaka, na yule jamaa kulia kwa Edgar akamdaka mguu Edgar, huku aliyekuwa mbele akafungua mlango wake, na hapo Edgar akajigeuza kidogo na kuachia teke moja la nguvu lililotua usoni mwa yule jamaa aliyekuwa amemshika mguu, ambaye alienda kujibamiza kwenye kioo cha dirisha lililopasuka kiasi cha kichwa chake mpaka maeneo ya shingo yapitilize na kuchungulia nje na kusababisha vipande vya vioo vya mchane chane, na huku kimoja kikizama kwenye shingo yake na kukata kolomeo hapo hapo ya huyu jamaa, akapoteza maisha. Pasipo kuangalia kilichompata huyu aliyepigwa teke na Edgar, aligeuka na kumtazama yule aliyekuwa amekaa mbele, akamwona ameshakaribia kwenye mlango. Yep, hii ni saa ya ukombozi.
Alisema Edgar kwa sauti kubwa, na jamaa kushoto kwa Edgar baada ya kusikia kauli ya ukombozi akamwona Edgar aliyekuwa amenyoosha mkono kufungua mlango wa gari, akamshika mkono na kurusha ngumi usawa wa uso wa Edgar, lakini haikuwa bahati yake, maana ngumi ilishia njiani baada ya mkono wa Edgar ukifyatuka na kutua usoni kwake usawa wa jicho lake la kulia. Hapo yule jamaa akahisi kitu kama sindano ikiingia kwenye jicho lake, ikifuatia na maumivu makali. Mama, nakufa! Huku wengine wakiwa wanamtazama mzee Mashaka akijitahidi kuliweka gari vizuri ikasimama pembeni ya barabara. Walisikia sauti ya yule mwenzao na mwanzo wakizani kwamba ni uoga wa kupata ajali, lakini walishtuka baada ya kuona Edgar akifungua mlango wa gari. Kamata huyo mshenzi anashuka, aliongea mzee Mashaka, na yule jamaa wa kulia kwa Edgar akamdaka Edgar mguu, huku aliyekuwa mbele akifungua mlango wake na kuzunguka kuwahi kule mlango aliyotaka kutokea Edgar. Hapo Edgar alijiuza kidogo na kuachia teke moja la nguvu lililotoa usoni mwa yule jamaa aliyemshika mguu, ambaye alienda kujibamiza kwenye kioo cha dirisha lililopasuka kiasi cha kichwa chake mpaka kwenye maeneo ya shingo yapitilize na kuchungulia nje, na kusababisha vipande vya vioo vimchane chane, huku kimoja kikizama kwenye shingo yake na kukata koromeo. Hapo hapo huyu jamaa akapoteza maisha. Pasipo kuangalia kilichomkuta huyu aliyemtwanga teke, Edgar aligeuka na kumtazama yule aliyekuwa amekaa mbele, akamwona ameshakaribia mlango aliyotaka kutokea Edgar. Edgar akarukia kiti cha mbele alichokuwa ametoka yule jamaa na kusababisha awe jirani kabisa na mzee Mashaka ambaye alimshika Edgar kwenye shati na kumvuta kwake. Akamwona yule aliyezunguka kumzuia akija mbio mbio kule aliko yeye. Hapo Edgar akamgeukia mzee Mashaka. Niache mzee, sipendi nikuchafue, aliongea Edgar kwa sauti ya kirafiki kabisa, lakini mzee Mashaka hakuonesha kutii amri. Fanya haraka, mshenzi nimemkamata. Kabla mzee Mashaka hajamaliza alishtukia ngumi nzito ikitua shavuni mwake, lakini machungu alionayo hakutaka kumwachia Edgar tena, ukizingatia ametamka kwa mdomo wake kuwa ametembea na mke wake pia. Bahati yako mbaya mzee, aliongea Edgar kumkamata mzee Mashaka kichwani na kumpigisha kwenye kioo cha mbele mara mbili mfululizo na kumalizia kwenye kioo cha pembeni ambacho kilipasuka na vipande vikatawanyika na kimoja kikamchana kwenye shavu. Kisha akamshindilia teke moja la nguvu lilomkusanya mzee Mashaka na mlango wa gari, wakatoka nje na Edgar akifuatia. Kwa bahati mbaya, wakati anatua akamkanyaga mzee Mashaka kwenye mguu na kufuatia sauti kama ya mti mkavu ukivunjika katika mguu wa mzee Mashaka, yani ulivunjika pale pale. Wakati Edgar akishangaa tukio la kutoa kwenye mguu wa mzee Mashaka, akasikia ngumi nzito ikitua shavuni mwake. Ile ngumi ilimpata Edgar barabara na kumrudisha ndani ya gari na kujibamiza kwenye steering, yani mshikio. Akasikia maumivu makali sana usawa mbavu zake, akajaribu kujiinua na kabla hajafanya lolote yule jamaa alikuwa ameshamfikia na kumkaba shingoni kwa mikono yote miwili. Hapo Edgar akajua pasipo kufanya juhudi ataumia, maana aliona macho yake yakitaka kutoka nje huku pumzi zikizidi kumkauka. Edgar akajaribu kuikamata mikono ya jamaa na kuipapatua, lakini haikuonesha dalili ya kupapatuka. Hapo Edgar akaona kifo kipo nje nje, akatawanya mikono yake kama mtu anayetapatapa kukata roho, na bahati ikawa kwake, maana mkono mmoja ulipapasa kwenye kipande cha kioo kilichovunjwa na mzee Mashaka ambaye kwa sasa alikuwa chini anagaragara kwa maumivu makali ya shavu na mguu pia. Edgar alikamata vizuri kile kioo na kukipeleka kwa nguvu usoni mwa yule jamaa aliyekuwa amebakia ambaye alikuwa amemng'ang'ania shingoni, na kioo kile kikapita pembeni ya mdomo yule jamaa na kuchana shavuni. Mama! Jamaa alipiga kelele akishuhudia damu zikimchuruzika kama bomba lililopasuka, huku akishuhudia Edgar akijirusha mzima mzima kuelekea kwa yule jamaa, na kwa kutumia miguu yake yote miwili iliyotoa kifuani mwa muuaji wa kukodi wa mzee Mashaka ambaye alikuwa anagagaa pale chini na kumwongezea maumivu maradufu. Yule jamaa akajaribu kuyashinda maumivu na kujaribu kuinuka, lakini alikutana na ngumi mfululizo za usoni ambazo hazikuchagua pa kutua. Nyingine zilitoa kwenye kidonda kipya kabisa jamaa huyu. Hapo akajikuta akienda chini kama gunia na kutua tena kwa mzee Mashaka na kumsababishia mzee wa watu apoteze fahamu. Huku jamaa naye licha ya kiwiliwili chake kutua juu ya mzee Mashaka, lakini kichwa chake kikagonga chini na kupoteza fahamu. Hapo Edgar akaangalia huku na huku pamoja na kuangalia watekaji wake, akaona wametulia, hawana hata uwezo wa kujisogeza, huku mmoja aliyejibanza dirishani akiwa katika dakika za mwisho za kukata roho. Hapo Edgar akaingia kwenye gari na kuchukua mkoba mzee Mashaka wenye fedha, kisha akaanza kuondoka taratibu akiifuata barabara waliyojia, huku nguo zake zikiwa na matone machache ya damu. Baada ya kutembea kama kilomita 1 kutoka alipoliacha gari, akakumbuka simu yake.
Akaanza kurudi kuifuata, lakini alipokaribia akaona watu wameshazunguka eneo la tukio, huku wengine wakipiga simu polisi kutoa taarifa ya tukio lile ambalo hawakulifahamu vizuri, maana watu wote walikuwa na hali mbaya. Wakati mmoja ambaye alikuwa anaugulia maumivu ya jicho lililokuwa limetoboka, wenzake walikuwa wamelala kimya na mmoja wao akiwa amepoteza maisha kabisa. Edgar akaona bora asamehe simu ile na aishie zake. Hapa ni kuondoka kabisa da, aliwaza huku akigeuka na kuanza kutembea kwa haraka sana. Na wakati akikaribia barabarani, yani Kibamba CCM kwa mbali kilomita 2 kutoka eneo la tukio, alishuhudia gari la polisi likipita kwa spidi kuelekea alikotokea yeye. Hapo Edgar akavuka barabara na kuelekea nyumbani kwa Susan, na alipofika aliingia moja kwa moja chumbani kwake, kile chumba alichopanga. Alibadili nguo zake haraka, kisha akatafuta peni na karatasi, kisha akaandika maneno fulani hivi kwa haraka, akaweka juu ya kitanda chake, akawasha taa za ndani, kisha akafungua begi la mzee Mashaka na kuanza kuhamisha noti za 10,000 10,000 na kuweka kwenye begi lake dogo la mgongoni ambalo lilikuwa limehifadhi fedha nyingine pasipo kuhesabu ile mablonguti ya fedha ambayo yalifika kama 50 hivi. Alihamisha yote, na alipomaliza alihamisha yote na kuweka nguo chache na viatu pia moja ndani ya begi lile. Akalifunga na kutoka nje akiwa na begi lake na begi la mzee Mashaka ambalo lilikuwa na makaratasi muhimu ya mzee huyo. Alitembea mpaka kwenye kituo cha daraja cha kwenda Kibaha, yani upande wa Morogoro. Akaingia kwenye gari kosta la kwenda Msata, akakaa kwenye siti ya peke yake na kuliweka lile begi la mzee Mashaka chini ya siti. Dakika 15 mbele alikuwa ameshafika kwenye mzani wa zamani wa Kibaha maili moja. Akashuka baada ya kulipa nauli kwa kondakta na kutelekeza lile begi la mzee Mashaka, na ilikuwa imeshatimia saa 7 kamili za mchana. Hapo Edgar akasogea pembeni kabisa ya barabara pana eneo lile na kutuliza macho yake akiwatazama polisi ambao walikuwa wametanda pale wakikagua magari yenye makosa. Na Edgar alitazama wale polisi akijaribu kumchagua ambaye angeweza kumsaidia kumtafutia usafiri wa kumfikisha Songea, akiamini anaweza kupata hata kama ni gari kubwa la mizigo, maana kwa basi midai kwa bahati mbaya asingeweza kulipata. Mabasi ya Songea huwa yanapita kuanzia saa 12:30 hadi saa 1 kasoro za asubuhi. Macho ya Edgar yalitoka kwa mama mmoja ambaye alionyesha kuwa ni mtu mzima wa kuweza kuwa mama yake kabisa. Yule anaweza kunisaidia, aliwaza Edgar huku akitembea taratibu kumfuata yule mama mtu mzima. Shikamoo mama, alisalimia Edgar baada tu ya kumfikia yule mama. Kabla hajaitikia yule mama akageuka kwanza na kumtazama msalimiaji. Marhaba mwanangu, vipi, una shida? Aliuliza yule mama kwa sauti ya upole, na hapo Edgar akaanza kujieleza kuwa yeye anahitaji usafiri wa kwenda Songea, maana alikuwa anasoma chuo na ameshamaliza mitihani na ameshakabidhi chumba alichokuwa anakaa kwa sababu kodi ilikuwa imeshakwisha, na sasa ameona bora asafiri mchana ule. Okay mwanangu, kae pale kwenye benchi tubahatishe, aliongea mama yule akimuonyesha Edgar kwenye benchi moja la pale barabarani chini ya mti. Asante sana, alishukuru Edgar akienda kukaa kwenye benchi. Hapo sasa Edgar alishuhudia magari yakipita na masaa yakienda. Aliona yule mama akijaribu kuomba mara gari hili mara lile, lakini yote hayakuwa yanasafiri kuelekea Songea. Toka saa 7 mpaka sasa saa 9 kasoro, huku muda wote akiwa amejawa na hofu ya tukio alilotoka kulifanya, maana taswira za watekaji wake zilikuwa ni mbaya sana. Aliwacha wanafanana na mazombi, na ndipo aliposhuhudia gari moja ndogo aina ya Toyota Harrier likisimama karibu kabisa na yule mama, tena bila hata kusimamishwa. Ikashushwa kioo cha upande wa abiria na pasipo kuona sauti ya yule mama, lakini alimuona akiongea kwa kufurahi na vicheko vidogo vidogo, ikionyesha kufahamiana na mmiliki wa gari lile ambaye alikuwa bado hajamuona. Maongezi ya yule mama polisi na mwenye gari yalidumu kwa dakika 5, kisha akamwona yule mama akimuonesha ishara ya kumuita. Hapo Edgar hakusubiri aitwe mara mbili, maana hofu yake kubwa ilikuwa ni kulala da alipoona ni pachungu sana. Aliinuka haraka sana na begi lake na kukimbilia kwenye ile gari. Haya, ingia muwai, maana Songea ni mbali sana, aliongea yule mama huku Edgar akifungua mlango wa katikati wa lile gari. Hapana, ingia huku mbele tena afadhali, maana ningekuwa niko peke yangu mpaka Songea. Edgar alishiliwa na sauti tamu ya kike tena ilipenya vizuri masikioni mwake. Edgar akafunga mlango aliofungua na kufungua wa mbele, akaingia ndani ya gari na kufunga mlango. Asante mama, alishukuru Edgar huku gari likiondolewa. Funga mkandango. Ile sauti ya kike ilipenya tena masikioni mwa Edgar, na hapo akakumbuka na kumtazama dereva wake. Mama yangu, aliropoka Edgar na kuhisi mapigo yake akisimama kwa sekunde chache kutokana na uzuri wa msichana aliyekuwa pembeni yake. Tena alionekana mrembo haswa.
Na mbaya zaidi, Edgar alishusha macho kutazama jinsi alivyokuwa amekaa kwenye kiti cha dereva na kusababisha msambanda wake uenee kwenye kiti chote, huku hipsi za wastani zilizokuwa zimefichwa kwenye jinsi ya blue ya kubana alizokuwa amevaa binti huyu zikionekana vyema kabisa. Anko, umenisikia? Funga mkanda, aliongea yule binti akionyesha kugundua kuwa abiria wake anamshangaa. Maana yule msichana alimuona jinsi Edgar alivyokuwa amekodoa macho kutazama majaliwa yake, ambayo kila wakati anashuhudia midume yenye uchu ikimkodolea macho, hasa anapopishana nao lazima wageuze shingo zao kuangalia mgongo wake. Lakini licha kumuona Edgar alivyokodoa macho, aliona wazi kabisa kuwa kijana huyu ambaye anakaribiana na umri wake akiwa na dalili za uoga wa kutokujiamini. Umesema unaenda Songea, kwani ni kwenu huko? Aliuliza yule mwanamke huku Edgar akifunga mkanda wa kiti cha gari, yani seat belt. Ndiyo, ni nyumbani, huku nilikuwa nasoma, alijibu Edgar akitazama mbele kuangalia wanakoelekea. Alifanya hivyo kwa sababu mbili. Kwanza ni kuepusha tamaa mwili wake, maana kilichomkuta ilikuwa ni siri yake. Pili ni muonekano yule binti alijua kwamba hakuwa na uwezo wa kumchukua, maana licha ya kuwa mrembo kama Susan, lakini kutokana na muonekano wake alionekana kama binti mdogo alafu mwenye uwezo mkubwa sana wa kifedha, matumizi mengi sana ya fedha. Akamtazama alivyovaa kuanzia viatu vyake vilivyoonekana vina thamani kubwa sana, t-shirt na jinsi, pia shingoni alining'iniza cheni ya dhahabu na vidoreni ndo usiombe, kasoro kidole gumba tu, vidole vingine vyote vilitawaliwa na pete za dhahabu tupu. Hivyo akaona atajitesa bure nafsi yake, bora atazame mbele kuangalia malori makubwa na mabasi kutoka Morogoro yaliyokuwa yanaingia mjini Dar kwa mbwembwe kweli kweli. Okay, ameniambia yule afande, vipi ulikuwa unasoma chuo gani? Aliuliza dada huyu huku akanyaga mafuta na kulifanya Toyota hali alizidi kutimua mbio kuiacha Kibaha. Nilikuwa nasoma chuo cha habari Kibamba, alimjibu yule dada, na bado akiwa anatazama mbele kukwepa asimtazame yule dada. Okay, kwa hiyo wewe ni msanii? Aliongea yule dada ambaye muonekano ni kama mtu fulani hivyo kaskazini, wanaitwa wa Iraq kama sijakosea, huku akicheka na kumtazama kidogo Edgar ambaye alikuwa ametazama mbele huku akiachia tabasamu kidogo. Sio msanii, mimi naitwa mwana sanaa, alijibu Edgar kwa sauti ya upole, na yule binti akacheka tena huku yeye anatazama mbele kuangalia barabara. Okay, sawa mwana sanaa. Sasa wewe sanaa yako ni nini? Aliuliza huku akimtazama Edgar kisha akatazama mbele. Nina fani tatu. Kwanza ni msanifu wa michoro mbalimbali kama majengo, ramani za garden, pia michoro ya nguo za kike na ya kiume, mabango ya matangazo na elekezi. Fani ya pili ni mwongozaji wa filamu, na fani ya tatu na buni visa na kuchora katuni, alieleza Edgar kwa sauti ile ile ya upole. Ni kipaji au umejifunzia hapo chuoni? Aliuliza yule binti mrembo mwenye umbo matata huku akinyosha mkono wake mmoja kwenye redio kwenye gari na kubonyeza kidude fulani na kuruhusu mziki uanze kusikika mle ndani ya gari. Nimejifunza toka nikiwa shule, nikaendelea na seminari ambako nilipata msaidizi mmoja hivi wa shirikani kwetu na alinielekeza mengi sana. Huku chuo nimekuja kutafuta cheti tu, alisema Edgar bado macho yakiwa mbele. Kwa hiyo nipo na padri mtarajiwa? Aliuliza yule dada akionyesha mshangao. Hapana, ni mwezi wa tatu sasa toka nimeachana na mambo ya upadri, alijibu Edgar kwa sauti yake tulivu. Okay, naona hata upadri bado hujakutoka, maana unaonekana mpole. Mimi naitwa Rosie. Je, wewe unaitwa nani? Alijitambulisha yule mdada huku akiwa anacheka kidogo. Naitwa Edgar, alijibu Edgar, na Rosie akaomba simuliwe mkasa uliomtoa Edgar seminarini. Hapo Edgar akaanza kumsimulia kile kisa cha kupigana na mwanafunzi wa chuo cha ualimu, huku safari ikishika kasi na mziki mzuri sambamba na sauti ya mwanamuziki wa reggae Don Carlos kwenye wimbo wake wa 7 Day a Week ukiwaburudisha. Huku Kibamba Mloganzila nako kumbe, baada ya Edgar kutimka na kushika zake, baadhi ya wananchi wa eneo lile walisogea kwenye eneo la tukio na wapo waliona tukio la ngumi, lakini walikuwa mbali kidogo, hivyo hawakuweza kuelewa vizuri kilichotokea. Hapo kila mmoja alikuwa anaongea la kwake, huku wengine wakipiga simu kituo cha polisi ili kuja kutoa msaada wa haraka. Na baada ya muda mfupi polisi walifika eneo la tukio na kuanza kuwakagua majeruhi. Wakakuta mmoja tayari ameshapoteza maisha na mmoja anahangaika na jicho lake na ndiye aliyekuwa ana uafadhali. Wengine wawili walikuwa wamezimia, na hapo wale polisi wakachukua wale watatu akiwemo mzee Mashaka na vijana wawili na kuwapakiza kwenye gari lao, huku marehemu akilazwa nyuma kabisa na polisi wawili wakibaki na lile gari la mzee Mashaka kwa ajili ya kufanya utaratibu wa kulipeleka kituoni.
mpaka mwenyewe atakapopona au ndugu na jamaa watakapopatikana waje kulichukua. Njiani wale polisi walikagua kina mzee Mashaka kama kuna kitu kitakachoweza kuwasaidia kumpata mtu wa karibu na wale watu. Ndipo kwenye mfuko wa suruali ya mzee Mashaka wakakutana na simu. Wakatafuta namba ya simu hadi walipopata namba ya mke wake, wakampigia simu kuwa alipoti kituo cha polisi Kibamba kwa maelekezo zaidi, huku wakimpa maelezo ya kwanza kwamba mtu anayehisiwa kwamba ni mume wake akiwa na wenzake amevamiwa na watu wasiojulikana na kufanyiwa shambulio baya sana, maana haikuwa ajali kutokana na muonekano wa gari, ila ilikuwa ni kipigo kitakatifu. Haikuchukua hata nusu saa, Mama Sofia alikuwa kituo cha polisi Kibamba, akalikagua gari la mume wake na jinsi lilivyokuwa limechakazwa vioo na kutapakaa damu kama bucha la ng'ombe. Hayo yalikuwa ni maelezo ya mkuu wa kituo baada ya Mama Sofia kufika na kujitambulisha. Akaambiwa alikague gari na kuhakikisha kama kuna vitu vilivyomo vinahifadhiwa vizuri na vinavyobebeka basi aondoke navyo. Baada ya kupekua pekua, alifanikiwa kukutana na 500,000 kwenye mkebe wa gari pamoja na simu ambayo aliitambua mara moja, akizani ameshawahi kumwona nayo mume wake, lakini ukweli ni kwamba alimwona nayo Edgar, mume wake mdogo. Na baada ya kuhakikisha kwamba ameshamaliza kukagua, akaanza safari yake kuelekea hospitali, huku njiani akimpigia simu mwanae Sophie na kumweleza kilichotokea, na yeye akaahidi kumfuata mida hiyo hiyo kwa hospitali. Naam, Mama Sofia alifika hospitali salama na kumkuta mume wake akiendelea kupatiwa matibabu. Na baada ya kuwa ameshapata fahamu kwa msaada wa mashine za kubusti, jina la kitaalamu silijui. Masaa matatu baadaye mgonjwa alitolewa kwenye chumba cha upasuaji akiwa ameshashughulikiwa vyema kabisa. Mguu ulishonwa na ukiwa umeshawekwa vyuma vya kusaidia, pia shavuni napo palishonwa. Akapatiwa kitanda kwenye chumba kimoja chenye hadhi ya VIP kwa maelezo ya mke wake, na pia wale vijana wawili walipatiwa matibabu kama ilivyokuwa kwa mzee Mashaka, na wao wakalazwa kwenye chumba chao wawili, na yule mwingine akiwa amerejewa na fahamu lakini bado hajitambui. Mzee Mashaka ile kutambua tu uwepo wa mke wake pale akiwa amekaa karibu kabisa kwenye kitanda, akamwonyesha ishara ya kumuita kwa mkono, maana asingeweza kuongea kutokana na ganzi ya kushona shavu lake ambalo lilikuwa lina zinga la donda. Mke wake akamsogelea zaidi, lakini mzee Mashaka akashindwa kusema chochote. Ngoja nikuchukulie peni na karatasi, alisema Mama Sophie akiinuka na kutoka nje ya kile chumba alicholazwa mume wake. Ikapita dakika kadhaa akarudi akiwa na peni na karatasi mkononi mwake, akampatia mume wake. Mzee Mashaka ambaye licha ya mwili mzima kuuma, kuna kitu alitaka kumwambia jambo mke wake. Mzee Mashaka kwa shida sana akaandika maneno fulani kwenye ile karatasi kisha akampatia mke wake. Ile kuangalia tu Mama Sophie akatumbua macho kama mwizi aliyeibiwa. Mbona nimekaa kwenye gari lakini sijaona kitu? Polisi wanasema kwamba hakuna kitu alichokitoa kwenye gari, aliongea Mama Sofia akionyesha kuchanganyikiwa kweli kweli. Au polisi walikuwa wameitoa kasa kunijulisha? Aliongea Mama Sophie akavuta kumbukumbu kwa kuna sehemu mle ndani ya gari hakuweza kusechi. Kile karatasi kiliandikwa hivi: nenda kwenye gari popote lilipo, kachukue begi langu, lina fedha. Na anajua mume wake hutembea na fedha nyingi kwenye gari lake. Basi ngoja Sofia afike, maana yupo njiani anakuja, aliongea Mama Sofia akimtazama mume wake ambaye alikuwa bado amelala pale kitandani, lakini safari hii alikuwa amefumba macho. Huyu naye vipi tena? Aliongea Mama Sofia akijaribu kumtikisa mume wake ambaye alishazimia tena baada ya kupata mshtuko wa kupotea kwa fedha zake kama milioni 50. Dokta, dokta, alipiga kelele Mama Sofia huku anatoka nje mbio mbio akipishana na mwanae Sofia mlangoni akiwa anaingia, na yeye aliungana na mama yake kumtafuta dokta wa kumwangalia mzee Mashaka. Ilikuwa imeshatimia saa 12:15. Edgar na Rosie ndio kwanza walikuwa wanaikaribia misitu ya Mikumi. Yaani safari imekuwa ya ghafla sana. Ingelikuwa ni ahali yangu ningeondoka kesho, alisema Rosie, na wakati huo simu yake ikaita. Nani tena huyo? Aliongea Rosie akipapasa kwenye dashboard kutafuta simu huku macho yake akiwa hapo barabarani na Sterling akiwa ameishika kwa mkono mmoja, na Edgar ambaye aliona ile simu akaamua kumsaidia. Ile ananyosha mkono mara ilipokuwa simu, mkono wa Rosie ulitua juu ya mkono wa Edgar. Haya wadau, safari inaendelea. Kumbuka Susan bado yupo hospitali na Bwana Kazole yupo nyumbani kwa mzee Aule. Huyu Rosie atabaki salama kweli? Basi usikose kufuatilia mkasau ndani ya sehemu ya 4, Mama Mwenye Nyumba.
Sina mengi ya kusema, wewe unachotaka kufanya usikose sehemu ya 4 ya msimu wa pili, Mama Mwenye Nyumba. Nikumbushe tu kwamba simulizi ndani ya SMix app mpaka sasa hivi ipo yote kabisa na unaipata bure kabisa. Unangoja nini? Download SMix app uingie Play Store. Search SMix app ukiunganisha nafasi na kuwa neno moja huku mwishoni ukiweka pimbili. Basi utaipata application ya bomba kabisa na utaipata simulizi hii na nyingine nyingi ndani ya application. Karibu sana katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inakwenda kwa jina la Mama Mwenye Nyumba, na huu ukiwa ni msimu wa pili. Kama nakumbuka, katika sehemu ya 3 tuliishia pale ambapo kijana Edgar alikuwa manusura aokote embe dodo chini ya mpapai. Ni baada ya kuwa ndani ya gari akiwa na bibie Rose ambaye walikuwa wanasafiri kuelekea Songea, na baadaye simu ya Rose iliita na ndipo Rose alipoonekana akipapasa ile simu juu ya dashboard, na baadaye Edgar akaona bora amsaidie kumchukulia ile simu, lakini ile amepeleka mkono kwenye sehemu ya kuchukua simu ndipo aliposhangaa mkono wa Rose ukitua juu ya mkono wa Edgar. Nini kiliendelea? Basi majibu ninayo hapa katika sehemu ya 4 ya Mama Mwenye Nyumba msimu wa pili. Mtunzi wa simulizi ni Edgar Mbogo, unampata kupitia 0717 924 403. Imesimuliwa na kuletwa kwako nami Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Unatupata kupitia 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana yote kabisa bure ndani ya SMix app. Kama hujaipata kupitia SMix basi unachelewa bila sababu, kwa sababu huko mpaka sasa utakuwa unaweza kuipata yote bure kabisa, kwa sababu toka imeanza ilikuwa inafunguliwa sehemu moja kila siku. Unachelewa nini? Download SMix app sasa hivi ndani ya Play Store, sababu huko utaipata simulizi na nyingine nyingi mpya na nzuri zinazoendelea ndani ya application ya bomba kweli kweli. Tuende pamoja katika sehemu ya 4. Rosie akautoa mkono wake haraka juu ya mkono wa Edgar. Mkono wako una joto, aliongea Rosie huku Edgar naye akiwa amesisimkwa kwa kuguswa mkono na mtoto Rosie. Hata wewe mkono wako una joto sana, aliongea Edgar akichukua simu na kumpatia Rosie. Oh, asante. Au kwa sababu ya kiozi ndio maana kila mtu anaona mwenzie ana joto, alisema Rosie akicheka cheka na kuipokea ile simu na kuiweka sikioni. Hello, niambie boss. Ndio. Kalo usizani. Haina shida, nitaripoti kesho kutwa. Alimaliza Rosie na kukata simu na kuendelea na safari. Kiukweli mawazo ya Edgar bado yalikuwa kwenye ile tukio la mzee Mashaka na wenzake, kwa jinsi alivyobahatika kuwashambulia na kuweza kuwakimbia. Sijui ile mmoja kama atapona, aliwaza moyoni mwake Edgar. Maskini Susan, sio atakumbuka tena au atatokea mtu mwingine akapendana. Mawazo hayo yaliambatana na wivu mkali sana. Mbaya zaidi hata namba yake ya simu sijaikariri. Ila ngoja nikifika nitamtafuta rafiki yake anipe namba yake ya simu. Muda wote aliwaza na safari ikiwa inaendelea, huku mziki uliopo ndani ya gari ukiwaburudisha na wimbo uliokuwa unapigwa ni Turn Your Light Down Low wa Bob Marley. Sasa kama ameshajua nilichokifanya, itakuwa ni balaa sana. Sijui kama atatamani tena, hata mpango wake wa kuhamia Songea atagairi kabisa. Edgar aliendelea kuwaza na kuwazua kabla Rosie hajamshtua. Vipi Edgar, mbona kama unawaza sana? Au umewamisi wazazi? Aliuliza Rosie huku akizidi kukanyaga mafuta na gari likiwa limeshika ndani ya msitu wa Mikumi. Hapana, ni uchovu tu, alijibu Edgar. Okay, ila ukitaka safari isiwe ngumu, lete story, alisema Rosie na wote wakacheka kidogo. Story kama zipi? Aliuliza Edgar akimtazama Rosie, na wakati huo Rosie alikuwa anamtazama Edgar, macho yalikutana. Huyu dem ni mkali, aliwaza Edgar wakati anageuza uso wake na kutazama mbele. Rosie kama aliusoma uso na mawazo ya Edgar, alitabasamu kidogo. Nipe stori za huko kwenu, nasikia huwa mnajipozea kwa masista. Hapo wote wakachoka, hata Edgar alicheka kwa nguvu sana. Inatokeaga hata wengine wanapata ujauzito na kufukuzwa shirikani. Stori ziliendelea huku safari ikishika kasi, na saa 1 kasoro usiku walikuwa wameingia Mikumi na kufanya wabakize kama kilomita 700 na kitu. Jamani, tutafika kweli? Yaani saa hizi ndio tuko hapa. Yaani ningekuwa peke yangu, sijui ingekuwaje, aliuliza Rosie huku anaacha mji wa Mikumi na kulianza pori la Ruaha. Edgar, unaweza kuendesha gari? Aliuliza Rosie huku akiwa anapunguza mwendo akionyesha anataka kusimama. Naweza, lakini sio sana, alijibu Edgar wakati Rosie akiwa gari pembeni kabisa ya barabara na kusimama. Okay, nisaidie kidogo na mimi nipumzike.
Aliongea Rosie akifungua mkanda na kisha mlango, akashuka kutoka kwenye gari na kuzunguka upande wa Edgar ambaye naye alifanya kama Rosie na kuzunguka upande wa dereva, akaingia ndani akiwa amelushia begi lake siti za nyuma na kukaa juu ya mabegi ya Rosie. Akafunga mlango na kutulia akimsubiri Rosie aingie kwenye gari, lakini Rosie hakuingia kwenye gari. Hapo Edgar akatumia side mirror kutazama kwa nini Rosie hakuingia kwenye gari, na ndipo alipomwona amechuchumaa karibu na tairi la nyuma huku ameshusha suruali yake ya jinsi na kuruhusu msambwanda wake wote kuwa nje na alama ya chupi nyeupe ikionekana kwenye mviringo wa jinsi. Rosie alikuwa anakojoa. Hapo haikuwa na ubishi, Edgar alianza kuhisi koo lake likauka kwa kiu ya maji na dudu ikawa imeshtuka na kuanza kujituma kwenye suruali yake ya jinsi aliyokuwa ameivaa wakati anatoka Kibamba. Akaondoa macho kwenye side mirror haraka sana na zikapita dakika mbili akamwona Rosie amesimama kwenye mlango wa abiria akifunga zipu ya suruali yake huku ikionekana sehemu ya chupi yake nyeupe, kisha akafunga na kisikizo chake akaingia kwenye gari. Hapa safadhali, maana mkojo ulinibana tokea kwenye hifadhi, nikaogopa wanyama, alisema Rosie huku akifunga mkanda na wote wakacheka kidogo, huku Edgar akiliondoa gari na kuendelea na safari. Sasa Edgar ilikuwa inamjia taswira ya makalio ya Rosie na kusababisha dudu yake iwe inasimama mara kwa mara. Kwa bahati mbaya, katika angalia Rosie akagundua kurudi ya Edgar ilikuwa imevimba kwa kusimama. Vipi wewe, mkojo hujakubana? Aliuliza Rosie huku akimtazama Edgar usoni. Hapana, labda uko mbele ya safari. Mimi naweza kukaa na mkojo toka masaa 6, alisema Edgar akiendelea kukanyaga mafuta kwa kutumia uwezo aliopewa na mama mwenye nyumba na kufanya gari litembee kwa spidi 100 kwa saa mpaka 80 kwenye kona, huku kuna wakati alipopata sehemu iliyotulia alifika 140. We, usiniambie, yani unavumilia tu? Alishangaa Rosie huku macho yake muda wote akibadilisha sehemu za kuangalia, mara mbele wanakoelekea ambako kwa sasa walikuwa wanatumia taa baada ya giza kutawala. Mara amtazame Edgar usoni kisha ashushe macho kwenye dudu. Nasikia wanaume wanaweza kubana mkojo kwa muda mrefu, huwa ni hatari sana kitandani, alisema Rosie kisha wakacheka. Hapo mimi sijui, mimi naona kawaida tu, aliongea Edgar huku bado anaendelea kucheka na walionekana kuzoeana kwa muda mfupi sana kutokana na ucheshi wa binti huyo. Dada Rosie, upo tofauti sana, aliongea Edgar kwa sauti ya upole na tulivu sana. Kwa nini Edgar? Ninatisha eh? Alisema Rosie huku akipandisha mguu mmoja kwenye kiti na kumtazama Edgar. Unajua wanawake wazuri kama wewe huwa wanakuwa binafsi sana. Hawapendi kuongea na wenzao, wanajisikiaga sana. Ila wewe upo tofauti sana, aliongea Edgar na kumfanya yule dada akunje sura kwa mshangao huku tabasamu likichanua usoni mwake. Ina maana mimi ni mzuri eh? Aliuliza Rosie kwa sauti ya soga fulani hivi. Hapo Edgar akacheka kidogo kama anaona aibu. Hivi ina maana wewe hujijui? Aliuliza Edgar bila kumtazama Rosie. Mimi nitajijuaje? Kwani wewe unajua kwamba ni handsome? Hapo Edgar akacheka kidogo huku ikimjia sura ya Susan siku aliyokuwa anamchua mguu mpaka wakaangukia kwenye mapenzi, akishindwa kumjibu Rosie. Au demu wako hajakwambia? Hapo akacheka tena bila kujibu kitu. Au ndio maana kina Masufira kwa ananingania? Aliwaza Edgar huku safari ikiendelea na stori ziliendelea huku mnabwengi wakicheka kwa furaha. Saa 3:30 walikuwa wanaingia Ruaha Mbuyuni. Edgar, ingiza gari hapo hoteli tukapate chakula maana toka nimekula da, alisema Rose akimuonesha Edgar hoteli kubwa iliyokuwa upande wa kulia. Ni kweli hata Edgar alikuwa na njaa kali sana, maana toka amekula asubuhi, ikiwa imezungukwa na ukuta mkubwa sana katika eneo la mita kama 100 hivi, ambayo Edgar ndio alikuwa anaanza kuivuka. Hapo Edgar akapunguza mwendo na kukata kona kuingia kwenye geti kubwa sana la wazi kati ya mawili ya kuingilia pale hoteli, na ndani walikuta magari mengi sana makubwa yaliyokuwa yamesheheni mizigo kwenye matela yao, na wao wakatafuta sehemu nzuri ya kuliweka gari lao, kisha wakasimama. Wote wakashuka, huku Edgar akihakikisha kama mfukoni ana fedha ambayo itawasaidia kwa chakula pale hoteli. Akaona fedha yake iliyokuwa ndani ya mfuko wake mara ya mwisho aliweka kama 100,000 hivi kwa ajili ya njiani, maana hakutaka kulifungua ile begi lake la mgongoni mara kwa mara kutokana na mzigo uliokuwepo ndani ya begi lake. Akalitazama, maana alikuwa ameliweka kwenye kiti cha nyuma, na alipoliona akalizika na kushuka na kuungana na Rose ambaye alikuwa amesimama akimsubiri, huku mkononi akiwa ameshika mkoba wake wa mkononi. Wakaroki milango ya gari kisha wakaanza kutembea taratibu kufuata jengo kubwa la hotel ambalo lilikuwa limechangamka sana kwa wingi wa watu, hasa kwa upande wa baa ambao wengi wao ni madereva wa malori ambao wameamua kupumzika hapa ili kesho mapema waendelee na safari. Wao walielekea moja kwa moja upande wa sehemu ya huduma ya chakula. Ningekuwa peke yangu sijui ingekuwaje, Alisema Rosie wakati wanaingia mle ndani na kuchagua sehemu nzuri ya kukaa na kuagiza chakula. Tumbi hospitali, Sofia alikuwa anarudi kutoka Kibamba kituo cha polisi baada ya kuagizwa na mama yake aende kuangalia begi la baba yake, akiamini kuwa yeye hakuweza kuliona labda ni kwa sababu alikuwa amechanganyikiwa. Lakini Sofia naye hakuliona kabisa hilo begi ambalo analifahamu vizuri sana. Akiwa anaingia pale hospitali taratibu, kwa akiwa anatafakari kilichomtokea baba yake, huku mawazo ya kuwa mama yake pia ametembea na Edgar yakimjia kichwani. Kiukweli alizidi kuchanganyikiwa binti huyu, anajikuta akimvaa mgonjwa mmoja aliyekuwa anapishana naye. We dada vipi? Hebu tazama mbele bwana. Alifoka dada mmoja ambaye alikuwa na mgonjwa aliyekuwa amemgonga Sofia. Bila kusema kitu, Sofia akamtazama yule mgonjwa aliyemsukuma. Alikuwa ni mwanamke ambaye alionekana kupatwa na ajali na kupigwa usoni kutokana na bandage alizokuwa amebandikwa kwenye paji la uso wake na pia kwenye pua yake. Samahani dada, ilikuwa bahati mbaya, alisema Sofia kwa sauti ya upole, huku bado amemtazama yule mgonjwa ambaye yule mdada aliyekuwa naye alimshika mkono na kuanza kuondoka. Kama namfahamu yule dada, aliwaza Sofia kisha akawasogelea. Samahani dada, alisema Sofia akimtazama yule aliyekuwa amemshika mgonjwa, nao wakasimama. Eti yule dada kama namfahamu, lakini sikumbuki nilimuona wapi, alisema Sofia akijaribu kumtazama yule dada mgonjwa. Kwani unakaa wapi? Aliuliza muuguza mgonjwa. Nakaa Mbezi, alijibu Sofia. Okay, na sisi tunakaa Mbezi. Inawezekana tukawa tumeonana kama napendelea sana kutembelea Furdosi, alisema yule dada muuguzaji na kumfanya Sofia ashituke kidogo. Okay, inawezekana, maana hapo napenda kupatembelea sana. Poleni sana, alisema Sofia huku akiaga na kuondoka zake akichekea moyoni. Shenze kabisa, malaya wewe. Alikuwa ni Queen au binti wa jana ambaye alilazwa hospitali pale baada ya kupigwa na chupa usoni na mpigaji akiwa ni Sofia mwenyewe. Sofia alienda moja kwa moja mpaka kwenye chumba alicholazwa baba yake, akamkuta mamake akiwa na mgonjwa, lakini mgonjwa bado alikuwa amekata moto kutokana na matukio ya mara kwa mara. Walichoamua madaktari ni kumvizia atakapozinduka mchome sindano ya usingizi, maana ile kuzimiazimia ni hatari sana kwa mgonjwa. Sofia akatoa ripoti yake kuwa hakuna kitu kwenye gari. Leo usiku Bwana Kazuri na mke wake walikuwa wamelala kwenye chumba kimoja ambacho miaka miwili iliyopita kilikuwa cha watoto wa kike, na bado walikuwa wakiongea hili na lile, huku Bwana Kazuri akijitahidi kumweka sawa mke wake na kumsaulisha kipigo na usaliti wa siku tatu zilizopita. Hivi mzee ameuza mashamba ya wapi? Aliuliza Bwana Kazuri akiwa amejilaza kitandani na mke wake. Mashamba wapi? Ni Edgar huyo. Nasikia amewatumia fedha mingi sana. Ameoa mwanamke mwenye miela mingi sana huko. Tena anafanya kazi za benki. Hapo Bwana Kazuri akawa amepata jibu la swali lake. Umewahi kuongea na Edgar siku mbili hizi? Aliuliza kwa shauku Bwana Kazole. Ah, wapi? Nitaanzaje kwanza? Yaani hata kurudi hapa nyumbani ilikuwa ni bahati mbaya tu. Naonaje aibu? Alisema Bwana Kazole huku mke wake akijigeuza na kumuoneshea mume wake mgongo, kichwani mwake akitafakari maneno ya mume wake. Huku Ruaha, Edgar na Rosie walikuwa wameshamaliza kupata chakula na Edgar akalipa chakula cha wote wawili. Hivi Edgar, unajua tukilala hapa maana kusafiri usiku ni vibaya? Alishauri Rosie na Edgar akaunga mkono. Ni kweli, halafu kesho saa 11 tunaendelea na safari. Baada ya makubaliano, Rosie akashauriwa amie kwenye baa akachangamke kidogo, wakiwa wanafanya utaratibu wa kupata vyumba vya kulala. Walielekea upande wa baa kutafuta sehemu nzuri wakakaa. Sehemu hiyo ilikuwa imechangamka sana, watu wengi walikuwa wakipata vinywaji huku wakihudumiwa na wasichana warembo kama mmoja aliyewafuata mara tu baada ya kukaa. Ni wahudumie tafadhali. Hapo wa kwanza kuagiza alikuwa ni Rosie. Naomba bia ya right. Edgar, unakunywa nini? Aliuliza Rosie baada ya kutaja kinywaji anachokihitaji. Mimi naomba mvinyo mwekundu, alisema Edgar akiingiza mkono mfukoni akitaka kutoa fedha. Hapa Edgar, zamu yangu, alisema Rosie akimzuia Edgar kutoa fedha, kisha yeye akafungua mkoba wake na kutoa pochi ndogo halafu akatoa 10,000 10,000 tatu na kumpa yule dada. Achana na light, leta huo mvinyo chupa mbili, halafu tuitie mhudumu wa vyumba, alisema Rosie kisha akamtazama Edgar. Kwa nini napenda mvinyo mwekundu? Aliuliza Rosie bado akiwa anamtazama Edgar huku akitabasamu. Ndio pembe yangu ya kwanza kuanza kuinywa. Nimejikuta naizoea tu hiyo, alijibu Edgar akikopesha macho yake asikutane na macho ya Rose ambaye alikuwa amekaa upande wa pili wa meza na kufanya watazamane. Unaijua kazi yake? Aliuliza Rose. Sikulewa au kuna nyingine? Aliuliza Edgar kwa pembeni yao akisoma na dada akiweka tray ya chupa mbili za mvinyo na glasi tatu mezani.
Wa vyumba anakuja, aliongea yule dada akifungua chupa moja ya mvinyo. Okay, asante, alijibu Rosie, na yule dada akaondoka zake, na kabla hajafika mbali alipishana na kijana mmoja ambaye aliongoza moja kwa moja akifuata meza yao. Alipofika akawasalimia na kujitambulisha kuwa yeye ndio msimamizi wa upande wa huduma za vyumbani. Okay, tunahitaji vyumba viwili. Mnafanyaje? Aliongea Rosie huku Edgar akimimina mvinyo kwenye glasi yake kisha akaweka kwenye glasi ya Rosie. Kwanza kabisa poleni sana. Chumba kilichobaki ni kimoja tena single, yani cha kitanda kimoja. Na chumba chenyewe tulimwekea mteja ambaye alikuwa ametokea Arusha. Sasa amegairi na amepitia Dar usiku. Sasa amegairi amepitia Dar usiku na mkichelewa kinaweza kuchukuliwa. Aliongea yule kijana akionyesha msisitizo. Rosie akatabasamu na kumtazama Edgar usoni. Edgar alikwepesha macho yake na Rosie akamtazama yule kijana na kumwambia, eti kuna guest nyingine ya jirani? Yule kijana mhudumu wa vyumba aliwatazama kwa zamu. Vyumba hapa ni mpaka Comfort huko Kitonga. Kwani nyinyi sio wapenzi? Mpaka mnatafuta vyumba viwili tofauti? Aliongea yule kijana akiendelea kuwatazama kwa zamu Edgar na Rosie, wakacheka kidogo. Kwani unatuonaje anko? Tunaendana eh? Aliuliza Rosie huku akiinua glasi ya mvinyo na kuweka mdomoni na kupiga funda moja laini. Yaani nilivyoona nikashangaa sana, lakini huwezi kujua labda. Alishindwa kumaliza yule kijana. Rose akacheka kidogo na kumtazama Edgar. Eti Edi, unasemaje? Utaweza mzungu wanne? Aliuliza Rose na Edgar akajibu, usijali, nitalala kwenye gari, alisema Edgar akiinua glasi na yeye na kuweka mdomoni. Okay anko, bei gani? Aliuliza Rose akifungua pochi yake. 25,000 tu. Rose akatoa pesa hiyo na kumpatia yule kijana ambaye aliondoka akiagiza kupitia funguo mapokezi na kusaini kitabu cha wageni. Unaogopa nini kulala chumba kimoja na mimi? Aliuliza Rosie baada ya kuhakikisha kwamba yule kijana ameshaondoka. Unadhani ni kazi rahisi kulala na mwanamke mrembo kama wewe? Alijibu Edgar na wote wakacheka. Kwani nikiwa mrembo ndo nini? Sisi tunalala na nguo zetu, alisema Rosie huku akiendelea kunywa mvinyo mwekundu. Au unaogopa nitakubaka? Aliuliza Rosie, wakacheka tena. Unibake au nikubake? Una kibakio? Alisema Edgar huku akiendelea kucheka. Okay, kama uogopi kitu basi mimi sikupi ufunguo wa gari, tunalala wote chumbani, alisema Rosie akitazama chini na kushindwa kumtazama Edgar ambaye alikuwa anaweza kumtazama Rose, sijui kwa ajili ya kinywaji. Rose, utanitafutia kesi kwa jinsi ulivyo mzuri alafu tulale chumba kimoja. Lakini poa, mimi nitalala chini, aliongea Edgar huku akiendelea kupiga kinywaji chao taratibu. Kwa kifupi, mara hapa watu huwa wanakesha wakipiga mtungi na wengine hulala kwenye magari wakiwa wameopoa wanawake ambao walikuwa wengi sana pale Mbuyuni. Ukiachilia wahudumu wa kike, pia kuna wadada ambao walikuwa wanakuja kuwatafuta watu wa kuondoka nao wakiwa na nia ya kupata fedha kutoka kwa madereva hao, na wengi wao wakiwa ni wa magari makubwa. Kwa hiyo tumekubaliana talala wote na halafu itakuwa rahisi kuamshana mapema kesho asubuhi, aliongea Rosie akijaribu kumtazama Edgar usoni. Poa, haina tatizo, alijibu Edgar akiendelea kukamua mvinyo. Rosie akaachia tabasamu. Tumbi hospitali, Sofia na mama yake walikuwa wamekaa pembeni ya kitanda alichokilalia mzee Mashaka. Ilikuwa ni saa 5 za usiku na mama Sofia alikuwa anasinzia. Japo Sofia alikuwa anajitahidi kumsemesha semesha ili mama yake asilale lale. Sofia, bora ungeenda kupumzika, alafu kesho niletee chakula asubuhi, aliongea mama Sofia, na Sofia akaunga mkono japo moyoni alikuwa na jambo ambalo lilikuwa linamsumbua sana juu ya namba Edgar kuseviwa saloon kwenye simu ya mama yake. Na mbaya zaidi, alipompigia Edgar alipokea na kumuita mke wetu. Njiani Sofia alikuwa akiwaza sana. Kwa maana hiyo Edgar anatembea na mama. Hebu ngoja, alisema Sofia huku akichukua simu yake kwenye dashboard na kutafuta namba ya Edgar, kisha alipiga. Simu iliita kidogo ikapokelewa. Halo Sophie, vipi? Kuna kitu umesahau? Sauti haikuwa ya Edgar, ilikuwa ni sauti ya mama yake. Ah, mama, nimekosea. Kuna mtu nilikuwa nampigia, aliongea Sofia akakata simu. Mbona nashindwa kuelewa? Ina maana hata simu yake anayo mama? Au ameshafukuzwa kwa Susan? Alijiuliza Sofia wakati akiwa anaendelea na safari yake. Akataka kupitia kwa Susan akajua kulikoni, lakini akaona itakuwa ni ngumu sana kutokana na aliyotokea asubuhi. Akaona labda ampigie simu, akaona ndo kabisa haitapokelewa, akaamua kuendelea na safari. Mama Sofia baada ya kupokea simu ya Sofia kwenye simu aliyozani ni ya mume wake, maana hata jina la mwanae lilikuwa limeandikwa Sofia, akaiweka simu kwenye mkoba wake kisha akaenda kukaa kwenye kiti cha matairi maalum ya wagonjwa ni wheelchair kilichopo mle ndani, akakaa na kuanza kupitiwa na usingizi. Ilikuwa saa 6 za usiku ndipo Edgar na Rosie waliposhauriana wakapumzike chumbani.
maana mida ilishawatupa mkono na safari yao bado ilikuwa ni ndefu sana. Wakiwa wamechangamka na mvinyo, wakainuka na kuelekea mapokezi, wakaandika majina yao na kuchukua ufunguo, wakaelekea chumba walichotakiwa kuwepo usiku ule. Na dakika chache baadaye wakawa ndani ya chumba kile, huku chupa moja ya mvinyo wakiwa nayo mkononi. Huku chupa moja ya mvinyo wakiwa nayo mkononi haijafunguliwa kabisa, na chupa nyingine ikiwa imebaki kidogo sana. Safari hii hawakuwa na glass, ile kuingia tu chumbani na kufunga mlango tu kosa. Rosie akafungua mkoba wake na kutoa chupi moja nyekundu aina ya bikini, akairushia kitandani, kisha akatoa kanga na kuirushia kitandani. Hapo akaanza kuvua viatu vyake vya kisigino virefu vyenye mikanda, kisha akavua t-shirt yake na kubaki na sindiria, akaruhusu tumbo lake dogo kuonekana. Kisha akakamata kishikishi suruali yake na kuanza kuivua, akifuatiwa na zipu, kisha akakamata suruali yake na kuanza kuishusha. Hapo Edgar aligeukia pembeni asione kinachoendelea. Edgar alisikilizia dakika kadhaa vurugu za uvuaji wa jinsi ya kubana ya Rose. "Wewe Edgar, nisaidie kufungua hapa," aliongea Rose akimtikisa Edgar ambaye alikuwa ametazama huko asione utamu wa binti huyu, maana mpaka hapo alishajitahidi sana kumvumilia. Edgar aligeuka na kumtazama Rose. Naam, Rose alikuwa amebakiwa na ile sindiria, yani ya kwenye maziwa, na kichupi cha mikanda cheupe kilichokuwa kimekaa vyema kiunoni mwa Rose na kushindwa kuficha makalio na mapaja ya Rose kwenye kitumbua ikifanya kidogo kupita pembeni. Du, leo kazi ipo, alinong'ona Edgar kwa sauti ya chini iliyomfikia Rose. Kwa nini Edgar? Aliuliza Rose ukageuza mgongo wake na kumruhusu Edgar afungue ile sindiria. Edgar bila kujibu akafungua ile sindiria na kuitupa kitandani. Hapo akamwona Rose akichukua ile kanga kitandani na kujifunga, kisha akaelekea bafuni. Kikombe hiki hakiepukiki. Alijikuwa akiwa hana hata kipande cha nguo. Edgar alishuhudia jinsi kifua na msambwanda vilivyosaidiwa na hipsi vikiwa vinacheza cheza kwa namna fulani vya kupendeza. Hata kama we mdau wa kiume lazima dudu ingestuka tu. Naomba tauro Edi, alisema Rose akiufuata mkoba wake akaitoa simu na kuipokea. Hapo Edgar alitungua tauro na kumrushia huku yeye akiingia bafuni na kuanza kuvua nguo tayari kwa kuoga. Na wakati anavua nguo huko bafuni alisikia maongezi ya Rose kwenye simu. Ndiyo, tatizo siwezi kuendesha gari mbio sana. Halafu usiku peke yangu jamani. Hata kesho kutwa tu nitaripoti. Okay, poa. Maongezi yaliishia hapo, huku Edgar akiwa anaanza kuoga baada ya kuwa ameshamaliza kuvua nguo zake na kuzitundika kwenye vitundikio